Ili uwe wa kwanza kutizama habari zetu, hakikisha unabonyeza subscribe, alama nyekundu iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayofuata hapo mbele. Asante. Ebana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu hii? Asante kwa wewe ambaye umesha subscribe na unachukua muda wako kutazama video zetu tunazokuwa tunaziachia on time. Kama mara yako ya kwanza kabisa kutembelea katika YouTube channel yetu hii, hakikisha unajiunga nasi kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe, ni alama nyekundu chini ya video hii. Kisha bonyeza alama kengele itakayofuata hapo mbele, utajipatia habari kibao kuhusiana na soka na vitu vingine ambavyo wanafanya vizuri ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Na leo mikononi mwangu ninayo habari na nimekuletea timu ya Simba Sports Club, yani ni mnyama. Timu ya Simba Sports Club imemsajili mshambuliaji kutokea Ndanda FC Vitalis Mayanda, amesajiliwa rasmi na Simba kwa ajili ya kutumikia timu hiyo dhidi ya mashindano yanayoendelea ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini tofauti na mchezaji Vitalis Mayanda kujiunga katika timu hiyo ili kuongeza safu ya ukuta kule nyuma, Simba imeamua kumsajili Zana Coulibaly, tayari naye pia ameshapata leseni ya CAF, tayari kuitumikia Simba katika mwendelezo wa ligi hiyo. Kwa hivyo tayari timu hiyo imeshamweka mikononi Vitalis Mayanda na Zana Coulibaly kwa leseni ya CAF imethibitishwa kabisa, bado wachezaji hao kuitumikia tu. Na pia leo kutakuwa na mchezo mtanange wa ligi hiyo hiyo utachezwa kule Misri, ambapo itapigana vikali timu ya Simba Sports Club dhidi ya timu kutokea huko huko Misri inayoitwa Al Ahly. Kwa upande wa maandalizi, Simba tayari imeshajiandaa na tangu siku ya juzi na jana mpaka leo hii imeshakuwa tayari kikamilifu kwa ajili ya kupambana vikali dhidi ya timu hiyo. Na pamoja na hayo yote, wachezaji hao wawili Vitalis Mayanda na mwenzie Zana Coulibaly wataukosa mchezo huo wa taratibu nyingine za kukamilisha kabisa na kuwepo kwa mwendelezo wa wachezaji hao zikiwa zinaendelea.
Huku wa leo.
Kwa upande wa matokeo si mabaya sana, ambapo timu ya Simba ikipata ushindi au sare, timu hiyo itakuwa katika nafasi nzuri kwa ajili ya kujiunga katika robo fainali ya michuano hiyo. Mungu ibariki Simba, Mungu tembea nayo Simba ijipatie ushindi siku hii ya leo. Wote tunasema Mungu bariki timu hiyo. Na pia wewe mwenyewe unaweza kudrop comment yako hapa chini kwa kuitakia ushindi timu hiyo, au unaweza kusema chochote kuhusiana na timu hiyo siku ya leo itaenda kupambana vikali pale nchini Misri, na tayari imeshajiandaa vikali sana kupambana dhidi ya mchezo huo. Cha msingi ni kudondosha comment yako hapo ya kuwatakia kila la heri timu ya Simba Sports Club. Ili kujipatia habari kibao kama hizi, endelea kujiunga nasi kwa kubonyeza alama ambayo imeandikwa subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayofuata hapo mbele, utakuwa mwanachama na pia utajipatia habari kibao tunazokuwa tunaziachia on time. Asante, bye bye.